Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shughuli za uokoaji zimeendelea hadi alfajiri kufuatia ajali ya ndege nchini Indonesia. Nairobi hadi New York, ndege ya kwanza ya moja kwa moja kutoka Kenya hadi Marekani ya wasili. Rais mteule wa mrengo wa kulia nchini Brazil amesema ushindi wake utaleta mabadiliko makubwa kwa taifa hilo.
Na katika michezo usiku huu, msiba mkubwa. Mashabiki wa wachezaji na wachezaji waomboleza kifo cha mwenyekiti wa klabu ya Leicester City aliyefariki kwa ajali ya helikopta.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ndege ya abiria iliyokuwa na zaidi ya watu 180 imeanguka mara tu baada ya kupaa kutoka kwenye uwanja wa ndege mjini Jakarta nchini Indonesia. Mabaki ya ndege na miili ya watu imepatikana baharini kama kilomita 15 nje ya mwambao wa nchi hiyo. Mamlaka nchini humo imesema haielekei kama kuna yeyote aliyenusurika. Ndege ya shirika la Lion aina ya Boeing 737 ilikuwa ikisafiri kwenda katika kisiwa cha Bangka, safari ya kiasi cha saa moja tu. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ndege ilikuwa na watu zaidi ya 180 wakati ilipoanguka. Baadhi ya familia zimekuwa zikiwasili katika uwanja wa ndege Jakarta kutaka kujua nini kilichowafika wapendwa wao. Nje katika eneo la baharini ndiko ilipoanguka ndege nyakati za mchana, na huku kukiwa na hali nzuri ya hewa. Baadhi ya mabaki yamepatikana. Huu unaonekana kama mwamvuli wa dharura. Pia mabaki ya chumba cha rubani na vitu vya watu binafsi. Ndege hii ilianguka katika maji ambayo hayakujaa. Wazamia mbizi wanakwenda chini kabisa kutafuta pahali hasa ambapo ndege ilianguka. Shirika la ndege hii limesema kulikuwa na tatizo katika ndege za awali.
Pesawat ini terakhir terbang dari
Safari ya mwisho ya ndege ilikuwa ni kutoka Bali hadi Jakarta. Kulikuwa na taarifa kuhusu tatizo la kiufundi, lakini tulitatua kwa kufuata taratibu zilizowekwa na watengenezaji ndege.
Ndege ilianguka dakika 13 tu baada ya kuondoka. Inaonekana kama kulikuwa na shida wakati wa kupaa. Wafanyakazi wa ndege waliomba warejee katika uwanja wa ndege. Ndege imetengenezwa na Lion Air, ni shirika la ndege la bei rahisi nchini Indonesia. Hadi mwaka 2016 ndege hizi zilipigwa marufuku kuingia Ulaya kwa sababu za rekodi mbaya za kiusalama, lakini baadaye zilijiimarisha. Ajali hii imetokea kwenye ndege mpya ambayo ilifanyiwa ukaguzi mwezi Agosti tu. Mtu huyo anatuambia kwamba ilikuwa awemo kwenye ndege hii, lakini alichelewa kufika kutokana na msongamano wa magari barabarani. Wenzake 6 wa kazini walikuwa katika ndege hii. Takataka zimeenea kote baharini, lakini hakuna aliyonusurika. Inaarifiwa kwamba hakuna uhakika ya kupatikana mtu yoyote aliye hai. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Ajali ya ndege hiyo nchini Indonesia. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamke aliyejilipua kwa bomu katikati ya mji wa Tunis nchini Tunisia amesababisha vifo vya maafisa wa polisi 8 pamoja na raia mmoja. Waziri wa mambo ya ndani wa Tunisia amesema mlipuko huo uliotokea katika barabara ya Habib Bourguiba ni shambulio la kigaidi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametangaza kwamba awamu yake ya 4 ndio ya mwisho. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, amesema huu ni wakati wa kufungua ukurasa mpya, lakini akaelezea yuko tayari kuongoza hadi mwisho wa muhula huo mwaka 2021. Bi Merkel amekuwa madarakani kwa miaka 13. Watafiti nchini Uingereza na Gambia wanaeleza kwamba kwa mara ya kwanza wamepata ushahidi kwamba mbwa wana uwezo wa kunusa na kutambua malaria, kipawa ambacho huenda kikasaidia katika kupima watu wenye ugonjwa huo ambao husababisha vifo. Mbwa hao walifunzwa namna ya kunusa vimelea vya malaria kwa watoto walioambukizwa kwa kunusa mavazi yao. Umbali wa safari ya Kenya na Marekani umepungua kuanzia hii leo. Hii inafuatia kuzinduliwa rasmi kwa safari ya moja kwa moja ya ndege kutoka Nairobi hadi New York, Marekani. Uwe unasafiri kwa ajili ya biashara au kwa matembezi ya kawaida tu, safari itachukua saa 15 tu. Hii ikimaanisha muda wa kusafiri utapungua kwa saa 7 ikiwa ungesafiri kwa safari ya kawaida na kupita Ulaya pengine. Nauli ya ndege hiyo kwa daraja la kati ni kuanzia dola 875 na daraja la kwanza ni dola 2560. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Hii ngoma imekuwa ikipigwa tangu kitambo. Hatimaye siku yake imefika. Ndege aina ya Boeing 787-8 Dreamliner imefanya safari yake ya kwanza ya moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi hadi New York. Hatua hii imefikiwa baada ya miaka 10 ya mashauriano kati ya Kenya na maafisa wa Marekani, ambapo inanuiwa kupunguza muda wa usafiri kati ya nchi hizo mbili kupitia nchi unganishi kutoka saa 22 hadi saa 15 pekee.
We are appealing to the travel agents to support Kenya.
Tunatoa wito kwa kampuni za usafiri wa ndege ziunge mkono shirika la Kenya Airways katika safari hii, kwa sababu hii itabadilisha mtazamo mzima kibiashara. Unajua, kwa sasa Marekani imeipiku Uingereza kama chanzo cha watalii. Zaidi ya Wamarekani 100,000 walisafiri Kenya mwaka jana pekee, na idadi hiyo itaongezeka maradufu kupitia safari za moja kwa moja kwa ndege.
Kwa umbali inasikika kama sauti tamu yenye kuvutia wawekezaji. Lakini ukimulika undani wake, baadhi wanahoji iwapo KQ inajibebesha mzigo isiyoweza kumudu. Kwa muda wa miaka 5 iliyopita, Kenya Airways imekuwa ikihudumu kwa hasara baada ya hasara. Pia kuna tatizo la wafanyakazi wake ambao hata hivi sasa wamelazimishwa na mahakama kurudi kazini ili kufanikisha safari hii ya Marekani. Wamekuwa wakigoma kulalamikia hali duni za utendakazi. Shirika hili litalazimika kujisafisha nje na ndani ili liweze kumudu jukumu hili.
Rich and diverse cultures.
Kwa upande wao, maafisa wa mauzo ya kitalii wanaendeleza kampeni zao kuiuza Kenya kama kivutio. Kwa sasa kampuni 48 za Marekani zimefungua afisi zake kuu za eneo jijini Nairobi. Kenya inajiunga na nchi zingine 8 za Afrika zinazoendesha safari za ndege za moja kwa moja hadi Marekani. Dayo Yusuf, BBC.
Na mtazungumzie kwa kina swala hili, tuungane na mtaalamu wa masuala ya uchumi Odhiambo Ramogi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Bwana Odhiambo. Unajua kuna matumaini makubwa sana kwamba safari hizi za moja kwa moja zitachochea uchumi nchini Kenya, lakini wako wamejitayarisha kiasi gani kupambana na mashirika mengine ambayo tayari yanatoa huduma hii?
Well, nashukuru. Nilivyoiona siku ya leo ni kwamba taifa lote liko tayari kukaribisha safari hizi za mara moja mpaka New York. Serikali imejitolea mhanga. Nimeona kwamba shirika la kupromote tourism ama KTDA imejitoa, ilikuwa iko na maafisa pale New York ambao walikuwa wanatarajia kwamba wazungu wakiona vile watakuja Afrika. So nimeona kwamba wamejitolea, lakini swala la kwamba Kenya Airways pengine haiko tayari kushughulikia shughuli hii, nafikiri ni swala ambalo halipo, kwa sababu hata ingawa wamekuwa wamepoteza pesa hapa na pale, Kenya Airways imekuwa bado inafanya kazi miaka miwili mitatu baada ya kuwa iko na tashwishi hapa na pale.
Na faida ukitizama pengine Marekani inanufaika zaidi au ni Kenya itanufaika zaidi na huduma hii?
Nafikiri mataifa yote mawili yatanufaika kwa sababu ukiangalia upande wa Kenya, wamesema kwamba wanatarajia watalii watakuja zaidi. Watalii tulipata 100,000 mwaka uliopita, mwaka huu tunatarajia kwamba angalau watakuja zaidi na 20%. Na ukiangalia kwamba kwa sababu ya hii safari ya moja kwa moja itakuwa rahisi kwa watalii kufika Kenya. Na zaidi ya hapo tunatarajia kwamba mizigo itakuwa inaenda pia moja Kwa moja by ikifika mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hivyo uuzaji wa maua ama uuzaji wa vitu ambavyo vinajulikana kama horticulture itakuwa rahisi kuchukuliwa kutoka Nairobi hadi New York. Shida iliyoko pengine ni kwamba watu ambao wanafanya kazi hii ya uchukuzi wanasema kwamba bado hawajaona ni vitu gani watakuwa wanabeba kutoka New York kurudi Nairobi. Lakini upande wake Marekani nayo inataka kuwa na uhusiano mzuri na kanda hii ya Afrika Mashariki.
Naam.
Kwa hivyo wanataka wawe na uwepo mkubwa mahali hapa. So ni mataifa yote mawili yananufaika.
Kwa haraka haraka kabisa, muda unatupa mkono. Ukitizama kwa nini Kenya imeamua kwenda Marekani kwanza? Kwa sababu ukiangalia usafiri wa anga kwa mataifa ya Afrika yenyewe ni mtihani, kwa sababu kutoka Afrika Mashariki kwenda pengine Afrika Magharibi unaweza wakati mwingine kupitia Ulaya.
Hiyo si kweli kwa sababu Kenya Airways imekuwa ikienda mataifa kama 44 ya Afrika peke yake. Na ukiangalia kwamba iko na biashara nzuri hapa Kongo.
Nazungumzia safari za moja kwa moja, sio za kuunganisha.
Safari za moja kwa moja zipo nyingi Afrika, lakini ukiangalia pia zaidi tunachotarajia ni kwamba kutakuwa na foreign direct investment ama uwekezaji ambao utakuja kutoka Umarekani ambao pengine Wakenya walikuwa wanatarajia kwamba haitatoka katika mataifa mengine ya Afrika.
Naam.
Na hiyo ukitazamia kwamba safari hii ya moja kwa moja italeta hiyo foreign direct investment.
Shukrani sana Odhiambo.
Nafikiri ina benefit zaidi. Asante.
Nashukuru sana. Basi bila shaka tutazungumza mwakani tukiangalia labda tathmini ya mwaka mmoja ya safari hizi tangu kuanza. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maafisa wa serikali nchini Indonesia wameeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa hakuna abiria walionusurika baada ya ndege ya shirika la Lion kuanguka baharini karibu na mji wa Jakarta likiwa na abiria 189. Ndege ya shirika la ndege la Kenya imekamilisha safari yake ya kwanza ya moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mjini Nairobi hadi wa JFK mjini New York ikiwa na abiria 234. Na mgombea urais wa uchaguzi anayependelea siasa za mrengo wa kulia Jair Bolsonaro ameshinda uchaguzi wa urais nchini Brazil. Amepata asilimia 55 ya kura zote katika duru ya pili, akimshinda mpinzani wake Fernando Haddad wa chama cha wafanyakazi cha mrengo wa kushoto. Katika hotuba yake baada ya kushinda uchaguzi huo, Bwana Bolsonaro amesema atalinda uhuru na demokrasia na ameahidi kuubadilisha mustakabali wa Brazil. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Hawakuweza kuficha msisimuko wao. Mtu mashuhuri kama wafuasi wake wanavyomuita ni rais mpya wa Brazil. Huu ni zaidi ya ushindi tu kwa Jair Bolsonaro. Chaguzi hizi zimekuwa kura ya maoni kwa wapenda siasa za mrengo wa kushoto na mtu wao aliyekuwa rais wa Brazil Lula da Silva. Bwana Bolsonaro na wafuasi wake anawalaumu kwa mabaya yote yanayoiathiri Brazil, kuongezeka kwa ghasia, mihangaiko ya kiuchumi na ufisadi wa kisiasa. Chuki hiyo ya watu imemsukumia Bolsonaro ngazi ya juu.
Nafikiri nchi yangu inahitaji usalama, maadili ya kihafidhina na zaidi hasa uaminifu, mapambano dhidi ya rushwa.
Nina furaha mno, nisingeweza kulidhania hili. Yeye ndio kila kitu Brazili inachokihitaji.
Chaguzi hizi zimekuwa za ghadhabu na wasiwasi wakati wote. Wakati watu walipokuwa wakipiga kura zao hapo jana, migawanyiko iliwekwa bayana. Wengi walihisi vibaya kuzungumza hadharani juu ya utii wao wa kisiasa. Baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, Jair Bolsonaro alizungumza katika Facebook akiapa kuibadilisha nchi.
Hatungeweza kuendelea kubembea bembea na ukomunisti na siasa kali za mrengo wa kushoto. Tulijua sote wapi Brazil ilikuwa ikienda. Ninachokitaka zaidi ni kufuata mafundisho ya Mungu na kuambatana na katiba, kutiwa moyo na viongozi wakubwa wa dunia. Tunacho kila kitu cha kutuwezesha kuwa taifa kubwa.
Mpinzani wake aliyeshindwa uchaguzi alijibu,
Porque nós aqui temos um compromisso.
Hapa tuna imani na ufanisi wa nchi hii. Sisi ambao tulisaidia kuijenga demokrasia, Kubwa kabisa duniani. Nchini Brazil ni lazima uwe na imani ya kuendeleza na kutokubali uchokozi, kutokubali vitisho.
Ushindi wa Bolsonaro ni pigo kubwa kwa mamilioni, unaleta enzi mpya ya machozi zaidi kwa wengi. Nchi hii imegeukia siasa za mrengo wa kulia, lakini upande wa upinzani unasema hauwezi kukata tamaa, umedhamiria kutochukua mafanikio ambayo nchi hii imepata tangu iliporejea katika demokrasia miaka 30 iliyopita. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, uwanja mpya wa ndege unaotajwa kuwa mkubwa zaidi duniani mjini Istanbul nchini Uturuki unafunguliwa rasmi hii leo. Uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 200 kwa mwaka, lakini hautaanza kutumika kikamilifu mpaka mwishoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, mradi huu mkubwa umezusha utata mwingi. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Kitovu kikubwa cha biashara na makutano makuu ya bara Asia, Ulaya na Mashariki ya Kati. Umejengwa katika eneo la kilomita za mraba zaidi ya 76 kaskazini mwa Istanbul. Unatarajiwa kuwa moja ya viwanja vikubwa vya ndege na vyenye shughuli zaidi duniani. Ni mradi unaoonyesha malengo makubwa ya serikali ya Uturuki. Uzinduzi rasmi ndio kwanza umefanyika, lakini ujenzi bado haujakamilika. Ujenzi wake unatarajiwa kugharimu zaidi ya dola bilioni 12 na utafanyika kwa awamu nne. Awamu ya kwanza itamalizika mwishoni mwa mwaka, japokuwa unafanyika kukiwa na utata. Mwezi Septemba, zaidi ya watu 600 walikamatwa wakati wafanyakazi walipoandamana kupinga mazingira mabaya ya kazi katika eneo jipya la uwanja. Takriban watu 30 wamekufa kwa ajali kazini tangu ujenzi uanze miaka 3 iliyopita. Zaidi ya wafanyakazi 20 bado wako kizuizini kwa kushiriki maandamano na wengi wengine wamefukuzwa. Serikali inasema walihusika na migomo na makundi.
Biz bu yasal haklarımızı talep ettiğimiz için maalesef
Tunashtakiwa kwa kutumia haki yetu ya kikatiba. Walituita sisi kuwa mawakala wa kigeni, wakasema tulitumiwa na mamlaka za kigeni. Ukidai kufanya kazi na kuishi katika mazingira mazuri ya kibinadamu ni uhalifu. Kama ndio hivyo, basi tutafanya uhalifu kila siku.
Uwanja huu mpya unajengwa katikati mwa misitu ya kaskazini ambayo mara nyingi huitwa chanzo kikuu cha hewa ya oxygen cha Istanbul. Misitu hii, maziwa na maeneo tepetepe ni makazi ya wanyama na mimea nadra sana, hivyo kusababisha mradi kukosolewa.
Nguchiro, wadudu, nyuki na ndege, mbweha na mbwa mwitu wote wako hatarini na makazi yao ya asili yako hatarini. Ni kitendo cha kinyama na tutawajibika kwa vizazi vijavyo.
Ujenzi huu umekuwa ni kichocheo cha uchumi kwa Uturuki, na sekta ya usafiri wa anga ni moja ya njia ambazo serikali inalenga kuzitumia, na uwanja huu mpya wa ndege ni mfano thabiti kwa lengo hilo. Zawadi Machibya, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, Lewis Hamilton ashinda ubingwa wa dunia kwa mara ya tano na kuingia katika vitabu vya rekodi za dunia katika mbio za magari ya langa langa. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena na sasa habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Salamu za rambirambi zimetolewa na wachezaji kutoka Afrika wa timu ya Leicester City baada ya kifo cha mwenyekiti wa klabu Vichai Srivaddhanaprabha baada ya ajali ya helikopta mwishoni mwa wiki. Ajali hii ilitokea kwenye uwanja wa King Power baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya West Ham. Klabu hii ndio ina idadi kubwa zaidi ya wachezaji wa kutoka Afrika katika ligi kuu ya England.
Mashabiki wa klabu ya Leicester City wanaomboleza kifo cha mmiliki wa klabu hiyo Vichai Srivaddhanaprabha aliyewasaidia kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England mwaka 2016. Na sasa klabu hiyo imeahirisha mechi yao dhidi ya Southampton iliyotakiwa kuchezwa hapo kesho kuwania kombe la Carabao kama njia moja ya kutoa heshima kwa Vichai. Ni hapa ambapo helikopta aliyokuwemo ilianguka dakika chache baada ya kupaa kutoka ndani ya uwanja wa King Power Jumamosi usiku. Watu wengine wanne waliokuwemo katika helikopta kama rubani Eric Swaffer na mpenzi wake Isabella Rosa Lechowicz ambaye pia alikuwa rubani na wafanyakazi wawili wa Vichai pia walikufa. Wachezaji wa sasa na hata wa zamani wamekuwa wakitoa salamu za rambirambi.
Mchezaji wa Nigeria wa kimataifa Wilfred Ndidi, ambaye alifunga goli la kusawazisha klabu hiyo Leicester City siku ya Jumamosi, aliandika, "Asante kwa yote uliofanyia klabu hii." Mshirika wake wa timu ya Nigeria Kelechi Iheanacho alisema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mchezaji wa zamani wa Leicester na Algeria Riyad Mahrez, ambaye anaichezea timu ya Manchester City, pia alitoa salamu zake kwenye Instagram akifuatiwa na mchezaji wa Nigeria wa kimataifa Ahmed Musa akisema urithi wako utasalia kwa vizazi vyote vijavyo. Pamoja na salamu hizi za rambirambi, familia ya Vichai na mashabiki pia wamefika katika uwanja wa King Power kutoa heshima kwa mmiliki huyo ambaye ametajwa kama mtu mzuri.
Aliinua sana kihadhi kwa hakika, na wakati tulipokuwa katika ligi kuu ya England tulishinda kombe kwa sababu yake.
Kwa familia ambayo imefanya mengi kwa ajili yetu na kwa ajili ya jiji hili, imempoteza jamaa wao kwa njia ya kusikitisha mno.
Alicholeta kwenye klabu na jumuiya nzima kimekuwa cha kufurahisha sana.
Huku uchunguzi kuhusu kile kilichosababisha ajali hiyo ukiendelea, mji unaomboleza na kumkumbuka Vichai Srivaddhanaprabha kwa imani na furaha aliyoleta. Alex Mureithi, BBC.
Na tukisalia katika kandanda, timu ya Manchester City itakuwa ugenini Wembley kumenyana na Tottenham Hotspur usiku huu katika ligi kuu ya England saa 5 za usiku saa za Afrika Mashariki. Tottenham wako katika nafasi ya 5 kwa sasa nyuma ya Arsenal ambao walitoka draw ya mabao 2-2 na Crystal Palace na kumaliza mfululizo wao ushindi wa mechi 11. Mechi hii ni muhimu kwa Manchester City pia, kwani iwapo watashinda basi watatoa jedwali juu ya timu ya Liverpool ambao waliwachabanga Cardiff kwa magoli 4-1 mwishoni mwa wiki. Baada ya kuchukua ushindi wa dunia kwa mara ya 5 katika mbio za magari ya langalanga, Lewis Hamilton amesema ushindi huu umeleta mwangaza katika familia yake baada ya wiki ngumu. Hii ni baada ya babu yake kufariki dunia siku 4 kabla ya mashindano ya Mexico Grand Prix. Kufuatia ushindi wake siku ya Jumapili, Lewis anakuwa mtu wa kwanza mweusi na mwendeshaji wa tatu kuchukua ushindi wa dunia kwa mara ya 5 katika mbio hizi. Anaungana na Mwargentina Juan Manuel na mmiliki wa rekodi ya dunia Michael Schumacher ambaye alishinda mara 7. Ni haya tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Na tuangalie ujumbe wako sasa kupitia mtandao wetu kuhusiana na taarifa ile ya ndege ya moja kwa moja kutoka Nairobi kwenda Marekani. Wanasema huduma hii itaongeza uhusiano mzuri baina ya nchi za Afrika Mashariki na huko ughaibuni, hasa katika nyanja ya kibiashara. Shukran sana kwa ujumbe wako huo. Vile vile tuna ujumbe wake King Majuto. Vipi King, unahisi kuwa huduma hii haina manufaa yoyote kwa wananchi wa kawaida? Na Francis Mkilima anasema itatangaza vivutio vya utalii katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Kumbuka na wewe pia kama una lolote la kuzungumza kuhusiana na mada katika kipindi chetu unaweza kuzungumza kupitia Twitter. Naam, na hatimaye mchezo huu ni maarufu sana katika jamii moja nchini China. Tizama, mieleka na binadamu na ng'ombe wanatunishiana misuli na kushindana ubavu. Hata hivyo, watetezi wa haki za wanyama wanasema huu mchezo si mzuri sana kwa sababu wanyama wanaonekana kuteswa, ingawa wenyewe wanasema ni kawaida. Na mwili wa mwandishi maarufu aliyekuwa akifanya kazi idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Ujerumani Deutsche Welle, marehemu Isaac Gamba umewasili leo nchini Tanzania kwa ajili ya mazishi. Mwandishi huyo alikuwa mtangazaji wa michezo na burudani Deutsche Welle alifariki ghafla nchini Ujerumani wiki iliyopita. Aliwahi kuwa mtangazaji wa redio wa shirika wa BBC nchini Tanzania, Radio One Stereo na Radio Free Africa. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl, kwaheri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsik.